Asante sana. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Riziki Lulida, atafuatiwa na Mheshimiwa David Silinde. Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana na niwashukuru Spika, Naibu Spika, Katibu wa Bunge, wafanyakazi wa Bunge na wabunge wenzangu kwa kunisaidia na kunifikisha katika kunitoa huzuni kipindi kigumu cha kupata msiba wa mtoto wangu ambaye alifariki. Na wewe Naibu Spika ukiwepo pale, ulikuwa ni mmoja wapo, ulikuwepo mpaka tunasafirisha mwili wa marehemu kupeleka Dar es Salaam na tumizika. Nashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awawezeshe na awalinde, na Mwenyezi Mungu wote tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kila nafsi dhaikatul mauti. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru Waislamu wote Tanzania na wasio kwa Waislamu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na watakia Ramadhani karimu, na Mwenyezi Mungu atujalie katika mwezi mtukufu huu ailinde nchi yetu iingie katika amani, tusidhoofishwe na mabeberu ambao wanataka kutugawanisha na kutuweka katika mazingira magumu. Tanzania yenye amani inawezekana. Nashukuru sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia swala la barabara, lakini hasa nataka nizungumzie kuzungumza kwa ukweli ndani ya dhati yangu, ya moyo wangu, kuwa kuna ubaguzi mkubwa unatendeka kwa kupitia mawaziri wetu katika ugawaji wa barabara. Barabara haitakiwi kuonekana upande mmoja unapewa priority na upande mwingine unaachwa ukiendelea kulalamika kila miaka. Huu haileti ufanisi na umoja tuliokuwa nao katika Tanzania hii. Nataka nizungumzie mkoa wa Lindi. Katika mikoa minane ya ukoloni tulikuwa katika mmojawapo province 8 za Tanzania. Lakini leo kwenda Liwale, Liwale ni wilaya ya zamani sana, inakuwa kama wako kisiwani. Watu wa Liwale wako Guantanamo. Leo mvua inanyesha inawachukua miezi mitatu, mtu wa Liwale hawezi kuja Dar es Salaam. Akipata ugonjwa Liwale hawezi hata kwenda Lindi. Jamani, tufike mahali tuseme basi, tufunge ukurasa. Tumelalamika barabara ya Liwale toka waziri mkuu wa jimbo la Liwale alikuwa Rashid Mfaume Kawawa. Mnamwenzi vipi Kawawa katika jimbo lake? Mnachofanya kipindi cha uchaguzi kutumia nguvu kubwa kutaka jimbo, lakini je, wananchi wa Liwale mnawafanyia nini? Kwenda Liwale ni kama mtu ambaye ni adhabu, na mfanyakazi wa Tanzania akitaka kuadhibiwa mpeleke Liwale. Mfanyakazi akijiona anania hawamtaki mpeleke Liwale, kwa maana Liwale ni Guantanamo. Nimezungumza kwa miaka, nimepewa ahadi na mawaziri kwa miaka. Mramba mpaka akasema mama, mwaka huu ni wa mwisho, nitakupelekea lami Liwale. Aka mimi nashukuru. Nasema kitu kimoja, masikitiko yangu nataka niseme bunge tutengue kanuni ya kushika msahafu au Biblia kwa kusema uongo humu ndani. Watu wanashika Biblia, mwaka huu barabara itapatikana, lisemwalo silo. Kwa nini tunashika Qurani? Kwa nini tunashika Biblia ikatuleta katika uongo? Ina maana inatuingiza katika mauongo na laana katika bunge. Tulete kanuni, tutatumia katiba badala ya kutumia Qurani, maanake Qurani haitaki kusema uongo wala Biblia haitaki kusema uongo. Mheshimiwa Rais amezunguka Mtwara pamoja na Mama Janet, amesema kazi aliyoiona barabara za kule, kweli amehakikisha kama barabara ni mbovu, lakini kuna maeneo yanapata upendeleo kila mwaka. Mpaka lini? Leo kwenda Liwale, unaona Liwale mpaka Nachingwea barabara kubwa kiuchumi. Katika mikoa inayozalisha korosho ni mikoa miwili ambayo ni kiuchumi na watatu ni Ruvuma. Ya kwanza Mtwara, Lindi na Ruvuma. 80% ya korosho ambayo ni uchumi mkubwa katika nchi hii inatoka sehemu hizo. Hakuna barabara. Mnalalamika kuhusu Kangomba. Mtu yuko kijijini anaitoaje korosho yake kijijini kupeleka katika magulio wakati hakuna barabara? Sasa wale walanguzi wanakwenda kuchukua kule kwa kuriski na magari yao nani kufika mjini. Leo mnawakamata watu kwa ajili ya Kangomba, lakini je, mmewekea barabara? Huwezi kumkamata mtu bila kumwekea alternative. Kunatakiwa pawepo na alternative, barabara ziwepo vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, leo mikoa ambayo ina uchumi mkubwa sasa hivi tumeona LNG na inaenda sasa hivi miradi inakamilika kutaka kujenga liquefied natural gas industrial area ambayo itawekwa Lindi. Hatuna airport. Hakuna airport, ni only kilometers 20 kutoka airport kuja Kilikongo, hakuna budget ya airport. Je, hao wafanyabiashara wakubwa wanaokuja kuwekeza katika mradi mkubwa wa matrilioni wataruka na ndege kutoka Mtwara mpaka Lindi, wakati Lindi ni uwanja wa ndege kwa taarifa ya Bunge wa Lindi ni wa pili katika Afrika. Ndege ya kwanza ilikuwa inatoka London inatua Misri Alexandria, inakuja kutua Lindi, inakwenda South Africa. Tuko wapi? Mnawafanyia nini wananchi wa mkoa wa Lindi? Kwa nini mnatudhalilisha wananchi watu wa Lindi? Tumefanya nini katika nchi yetu? Keki hii hii ya korosho na vitu vingine, wengine wanafaidika zaidi kuliko kuiangalia maeneo ambayo yana uchumi na uchumi bora katika nchi hii yametupwa. Mkoa wa Lindi, Mtwara na Ruvuma ni mkoa sasa hivi unabidi uwekewe EPZ yake ifanyiwe kazi, kwa vile ndio mikoa ya kiuchumi. Hakuna barabara. Utasikia barabara zinapelekwa maeneo hata uchumi haupo. Na ubaguzi huu wa kupeleka fandi nyingi katika maeneo mengine, unaona kabisa ubaguzi unaonekana. Tufike mahali bajeti isimame bila kuangalia pale paliposimama na maendeleo makubwa pasimame, waende kwa maeneo ambayo watu ni maskini ili nao wao wafaidika na sungura wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ya Lindi ilikuwa ni bandari kubwa. Leo je, bidhaa zitatopatikana kutoka na miradi ya LNG, bandari iko wapi? Bandari iko Lindi, ukienda uani huwezi kuona, utafikiri kichaka fulani tu, watu hata kuweka bajeti hamna, bajeti za kibaguzi, halafu mnakuja kutumia nguvu kubwa za katika upande wa uchaguzi. Maana yake ni nini? Haiwezekani. Mmefikia mahali unawafanya watu wanakwazika kujiuliza, na inakuwa ndio mahali pa watu kwenda kupiga jembe. Nyinyi maskini, mikoa imetupwa. Lakini ni kweli imetupwa mikoa. Nenda leo Liwale kuna nini? Nenda leo Milola kuna nini? Barabara kutoka Lindi kwenda Milola hakuna barabara. Milola kwenda Nangaru na daraja limevunjika mwaka wangapi? Hakuna kinachosemekana. Naomba mpaka na mawaziri kaangalieni mazingira, hakuna mtu anayetake action. Nini maana yake? Basi tuamueni turudi Tanganyika yetu, tukakae na Tanganyika. Tulifikia mahali tuliamua kuchanga kwa ajili ya kusaidia Lindi yetu, tukasema haiwezekani, Lindi itachangiwa na Tanzania mzima. Kuna nini Lindi? Barabara za Lindi ziko wapi? Nenda vijijini kwa tunatembea kwa mguu, wanajitika mitenga, ndio maana hata wakuu wanakuwa wafupi. Kwa ajili gani? Kutwa mtu anatenga kichwani. Hali hii ya umaskini mnayopeleka Lindi inasababishwa na serikali. Ninaomba barabara zikasimamiwe. Nikitoka hapa ninataka mguu kwa mguu na waziri wa ujenzi twende tukaangalie barabara Lindi. Tumefika mahali tuseme uwazi kuwa kuna maeneo mengine yametosha, tupeleke mikoa ambayo iko maskini, na mikoa ile barabara ipatikane, maji yapatikane, afya ipatikane. Sio kwengine watu wanaburudika Malaysia, na sisi wengine kwetu tunahangaika, tunatembea kilomita kwa miguu. Kwa nini? Na kwa wakati nchi ni yetu wote, uchumi ni wetu wote, korosho yetu na mapato yanayopatikana korosho ni ya Tanzania mzima, lakini sio wenyewe tumekuwa nyuma, tumekuwa kama bogo anasuka mkeka mwenyewe unalala chini. Haiwezekani, haikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, gesi sasa hivi naona tayari mikataba inapita, maanake naona ninapoona, lakini cha kujiuliza, gesi ile maendeleo yake yako wapi? Barabara zake za kupitisha vitu hivyo yuko wapi? Inapita maporini humo, hakuna kitu, hakuna mabarabara, mawasiliano yamekuwa magumu. Mheshimiwa mwenye Naibu Spika, baada ya kusema hapo nasema asante, imetosha. Tunataka Lindi yetu yenye barabara, Lindi yetu yenye afya, Lindi yetu yenye maji, inawezekana. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii kuchangia hoja hii ambayo ni muhimu sana katika.